Kwanza mstari wa 18 unasema kulikuwa na pembe iliyotawanya taifa. Pembe hiyo yaweza pia kutawanya kanisa la Mungu, yaweza pia kutawanya familia, wakawa katika hali ya kutokuelewana, sintofahamu familia. Sasa tuiambie pembe inayotawanya, inayopiga watu wasambae, waende kaskazini, waende kusini, waende magharibi na mashariki, pembe hiyo iteketee kwa moto katika jina la Yesu. Maana neno linasema kila silaha itakayoinuliwa kinyume cha watu wa Mungu haitafanikiwa. Kwa hiyo silaha inayotafuta kuharibu familia za watu wa Mungu, inayotafuta kuharibu kanisa la Bwana, kusiwe na umoja, kusiwe na maelewano, inayotafuta kuharibu kwaya, kusiwe na umoja, kusiwe na maelewano, inayotafuta kuharibu makanisa, kusiwe na umoja, kusiwe na maelewano, na kingine chochote kinachoitwa kwa jina la Bwana hakitaharibika. Kwa hiyo tuombe. Mwenyewe amenyang'anya nguvu na mamlaka za mapepo, wamenyang'anywa kwa mauti ya Kristo. Basi sasa omba tena, tunazo dakika 5. Rabo sakataria rabakosinda rikanaramakunderebekama ilabo ontaria rabakoshanda naramakusa rezegeterebegozinda. Kila roho, kila pembe inayotumika kulitawanya kanisa la Mungu tunaipiga, tunaipinga, tunatamka kwamba ivunjike. Kila nguvu, kila mamlaka inayopambana na kanisa lako kuleta uzushi, kuleta magawanyiko, kuleta kuvunjika moyo, kuleta kukatisha tamaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaivunja, tunaiharibu, tunasema iteketee kwa moto. Teketea, huna mamlaka. Teketea, huna mamlaka. Vunjika, huna nguvu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila kilichotungwa mimba kwenye ulimwengu wa roho kudhuru kanisa la Mungu kupitia mamlaka mbalimbali, mamlaka zote zinazopingana kanisa la Bwana ninazivunja, ninaziharibu. Kila kinachoharibu ndoa za watu wa Mungu, hata kuharibu mahusiano, hata kuharibu maelewano, ninavunja, ninaharibu, ninakuja kinyume nazo katika jina la Yesu. Teketea kwa moto, vunjika kwa jina la Yesu. Teketea kwa moto, vunjika kwa jina la Yesu. Ng'oka ukatupwe nje katika Kristo Yesu Bwana wetu. Rakataria rabakosinda rikanaramakunderebekamailabo ondariarabagozinda riganoramagojanderebega maigabogazika maigadonda ramagozinde regendonarimagozaga arebekosinda rikanaramakunderebekamailabo urababosa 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 reketerebekosa ikando nalimayanda ondari arabagojanda rezegendo nalimagolira rigadari arabagozanda yekendo nalimakoria rabasokando nalimayanta hansemembokasika reketerebekosaka akapakosinde yekendo nalimayanda ojazanda noramagolira rigadori arabagozanda yekendo nalimakoria rababosa rababosa rababosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikatari arabakoshanda anzemembo gaziga remegojanda na ramagolia rabagozinda rabagama irabo andari arabagojanda andarabagozinda rigana ramagunda rabagama ilabo andarabakansina rikana ramakunda rabakama ilabo oriabagazanda oriabagojike rigazagando na limayanda hanshemembo kasika rikatori bakosanda yekendo na limakoria yabakosinda rebeka maikando na limayanda Ewe pembe ya kutawanya, natamka uteketee kwa moto, vunjika, mamlaka yako haiko tena kwa mauti ya Kristo Yesu. Natamka vunjika, ng'oka ukatupwe nje, ng'oka na ushindwe kwa jina la Yesu. Rababosa, rababosa, yekendo na limakosika, rikatari arabakosanda, anjenzena la maindo, anjemezonda no la magulira, regetoria rababu, haria bakasanda, haria bakolira bosika, reketori bakosanda, anshensontari arabakosika, rebebosa, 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 rikatori sinda, katika jina la Yesu. Vunjika, haribika, ng'oka, uteketee kwa moto katika jina la Yesu. Twaita moto wa Roho Bwana kwamba uteketee, twaita kwa moto kwa Roho Bwana, teketea uharibike, teketea uvunjike, teketea uharibike, teketea uvunjike kwa jina la Yesu. Rikatari arabakosinda anjemezonda noramagurira regozinda rebegama ilabo oriabagazanda orabagozike rigadori arababu ariabakasanda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Wakati huu tutaomba tena kwamba Mungu alipe kanisa la Chemichemi za Uzima waimbaji 120 na wale wapiga vyombo zaidi ya 35 na vyombo vyenyewe na madhabahu itakayotosha kukaa na watu 120, watu watakaokuwa wameitwa, wasiohitaji kusukumwa, wanaojituma wenyewe, waliopakwa mafuta kumwimbia Bwana kwa ustadi, hata wingu lishuke. Mwambie Mungu, lipe kanisa la Chemichemi za Uzima waimbaji 120. Lipe kanisa la Chemichemi za Uzima vyombo vya mziki vitakavyofaa kuendesha hiyo opera. Lipe kanisa la Chemichemi za Uzima mkurugenzi wa mziki atakayekuwa anaongoza shughuli hizo za kusifu na kuabudu kwa mziki wa kiwango cha juu na kukufanya katika namna live na waimbaji 120 kila ibada. Mwambie Mungu afanye tupate madhabahu ya namna hiyo, tupate vyombo vya namna hiyo, tupate watu wa namna hiyo katika jina la Yesu. Mwambie Mungu kila utakachoomba kwa jina langu Baba yangu atawapeni. Mwambie Mungu kwa jina la Yesu, na yeye ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kanisa la Chemichemi za Uzima, wewe ndiwe mchungaji wake. Yesu wa Nazareti, wewe ndiye mchungaji wa kanisa la Chemichemi za Uzima, na kwa sababu wewe ndiye mchungaji wa kanisa, hatutapungukiwa na kitu. Tunaomba vyombo vya kuendesha opera, tunaomba watu wa kuendesha opera, waimbaji 120. Tunaomba wapiga vyombo, wanamuziki zaidi ya 35 watakaopiga vyombo live, vyombo vya kila mziki, kukuinua wewe Mungu wa kweli, Mungu wa mitume na manabii, uliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Rikataria rabakusanda, tunaomba kutoka kwenye hazina yako hivyo vyombo Baba, tunaviomba Yehova, tunaomba hao watu kutoka kwenye moyo wako, wewe uwalete walioko hapa, wainue, wape kujua umewaita kwa hilo, na wale ambao wako sehemu zingine mbalimbali, Baba ukawaite, Baba ukawalete, Baba walete kama ulivyosababisha, kama wakati ule wa mifupa mikavu ikatendeka hivyo Baba, kila mmoja akajue anapaswa kuwa mahali gani, akafanye kazi yako kabla Kristo hujarudi. Tunataka kuona utukufu mkuu wa mwisho uliousema utakuweko ndani ya kanisa lako. Ulipambe kanisa lako na waimbaji wa namna yake, ulipambe kanisa lako na wanamziki wa namna yake, walioitwa na wewe, wanaojitambua, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaomba kutoka mikononi mwako, tunaomba kutoka mikononi mwako. Tenda wewe Yehova, tenda Mungu wa uweza. Rekotari arabakosinda. Tunaomba waimbaji 120, tunaomba wanamziki 35 na zaidi, Tunaomba vyombo vitakavyoendesha opera ile. Tunaomba madhabahu itakayofaa kufanya kazi hiyo, kwa kuwa si kazi yangu, kwa kuwa sio kazi ya yeyote kati yetu, ni kazi yako mwenyewe. Tunakuomba Baba utimilize. Tunaomba wewe uanze kuwaandikisha, uanze kusema nao, uanze kuwaita na uanze kuwapaka mafuta, uanze kuwapa ufunuo katika jina la Yesu. Tenda wewe katika jina la Yesu. Fanya Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Watu wote tuseme amen. Wangapi wanajua ukiomba Mungu anatenda? Sasa usiishie hapa tu. Hili jambo uo unaliomba, Mungu atakapolitenda faida yake utaiona wewe. Utaiona wewe, kwa sababu hautahitaji kuombewa tena. Wale wakiimba na mziki ukapigwa, hautahitaji kuombewa. Mwenye pepo litatoka lenyewe, mgonjwa atapona mwenyewe. Hivyo ndivyo Mungu amekusudia. Endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unaweza ukaketi. Hallelujah. Tumeendelea kujifunza juu ya siri na mafumbo ya shukrani. Siri na mafumbo ya shukrani. Na ndilo somo tunaloendelea nalo leo, hata kama hatutamaliza, lakini tunaendelea kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu nimelifanyia utafiti mkubwa, nimejifunza na Roho wa Bwana amenifundisha, liweke vizuri ulielewe, unaweza ukawasaidia wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako kitabu cha Isaya sura ya 51. Isaya sura ya 51. Isaya sura ya 51. Tulisoma sura nzima na tukajifunza hoja moja kubwa. Narudia hivyo kwa faida ya wale ambao hawakuwepo ili tuweze kwenda pamoja. Tukajifunza hoja moja kwamba shukurani hufanya Mungu atende kwa muumini mambo ambayo asingelitenda au yangechelewa kutendeka. Unavyomshukuru Mungu mambo ambayo yasingelitendeka au hayajatendeka yatatendeka. Tulikuwa tukijifunza juu ya shukurani kwa jambo ambalo hata halijafanyika. Madam unajua ni mapenzi ya Mungu, unamshukuru Mungu. Tukasema mshukuru Mungu kwa ajili ya mwanao kabla hujamuona akiwa tumboni mwa mama yake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mwanao hata kama umeshamuona na hayuko kama ulivyotaka wewe. Endelea kumshukuru Mungu kwa kile unachokiamini juu yake. Mungu atafanya usilotarajia, atakushangaza. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mke wako. Hata kama hafikii viwango unavyoviwaza wewe, wewe jifunze kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa sababu unajua yeye ni mwaminifu. Kila anachoahidi lazima atafanya. Kwa tukasema kwa mujibu wa Isaya 51 mstari wa 9 mpaka wa 12, kumbe shukurani hufanya Mungu aamke. Shukurani hufanya Mungu aamke, apambane, apigane, atende kwa ajili yake amwaminie. Lakini tukaja tukajifunza kutokea kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16, tulijifunza neno moja kubwa ya kwamba kumbe shukurani mbele za Bwana haishii na kumsifu Mungu peke yake. Inatakiwa ifike tujisifu wenyewe.
kwa ajili ya Mungu wetu. Nikawapa mfano waliokuwepo, nikawapa mfano kwa wimbo ule wa Sinach, wimbo ule wa Rejoice. Una maneno mengi ya kujitapa mbele za Bwana, mbele za watu kwa kile Mungu alichofanya kwenye maisha yetu. Sinach anasema na anaimba na waongoza watu waimbe pamoja naye kwamba mimi ni mrithi. Unaona, mimi ni mrithi, mimi ni mshindi, nilizaliwa kushinda. Unaona, katika maneno kama hayo yanaonekana kama vile unajisifu wewe, lakini unamsifu Mungu ukijitambua. Na hiyo ina faida pia katika ulimwengu wa roho, kwamba inakupa wewe kuamka. Unapoamka kuna vitu vitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 15. Lakini msisitizo tuliuona katika mstari wa 10, jisifuni. Kwa hiyo kuna wakati unamsifu Mungu, lakini kuna wakati unajisifu. Sio kwamba unajisifu Emmanuel wewe mzuri sana una akili. Unajisifu kwa kutambua ambayo Mungu ameyafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama pia wimbo mwingine wa Sinach unaosema I know who I am, najijua mimi ni nani katika Bwana. Ukiwa na wimbo kama utakuwepo wa Kiswahili wa namna hiyo, unaweza kuelewa wewe uimbe mbele za Bwana ukijua yeye ni nani katika wewe. Hapo inafanya wewe sasa roho yako iamke. Uko kwenye shukurani, na katika shukurani umetambua pia ulichotendewa na wewe ni nani katika Bwana. Unaamka wewe mwenyewe pia. Isaya ya 52. Kwa hiyo shukurani, sifa ya kumshukuru Mungu inamwamsha Mungu atende, lakini sifa ya kumshukuru Mungu inakuamsha na wewe mwenyewe. Isaya 52 mstari wa kwanza unasema, amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke, uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ule wimbo tulikuwa tunaimba unasema, Bwana wa majeshi tunaye, Bwana wa majeshi tunaye. Wimbo wa zamani, lakini bado una nguvu mpaka leo. Ule wimbo unanikumbusha kwamba Bwana wa majeshi ninaye. Kwa hiyo kunaweza ukawa kuna mawazo kwa sababu ya matukio yaliyotokea, nimeanza kuwa nakosa ujasiri, lakini nikiimba wimbo huo kwamba Bwana wa majeshi ninaye, nimetenda hicho kilichosemwa hapo, glory ye in the Lord, jisifuni katika Bwana. Kwa hiyo umemshukuru Mungu kwa yale aliyotenda, halafu umetambua wewe ni nani katika Bwana, halafu ukaimba au ukasema, ni sehemu ya shukurani. Na ukifanya hivyo wewe unaamka, roho yako inaamka. Vipawa na karama havifanyi kazi na mwili wako, vinafanya kazi na roho yako. Roho yako haitendi kazi ukiwa umelala, ikiwa imelala, ikiwa imekata tamaa, ikiwa imevunjika moyo, inafanya kazi ukiwa imeamka. Na kujua roho yako imeamka, unakuwa na hali ya kusisimka, unakuwa na hali ya ujasiri, unakuwa unajiona una nguvu.
Zile nyakati unazoziona kama vile siku hiyo au saa hiyo ndio umeokoka sawasawa, hizo maana yake roho yako imeinuka. Unaelewa ninachosema? Roho yako inakuwa imeinuka. Hapo ni rahisi sana, hata kama una neema ya uponyaji, uponyaji kutembea. Hapo ni rahisi sana, hata kama una neema ya kutoa unabii, unabii utautoa. Hapo hata kitu kingine chochote kitafanyika, kwa sababu roho yako imeamka. Kinachoamsha roho ni hiyo kusifu na kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa namna, kumsifu Mungu kwa namna ya kushukuru. Lakini nitakuwa bado sijarudia vizuri akawaelewa ambao hawakuwepo siku ya Jumanne kwamba inakuwaje kumshukuru Mungu ni sehemu ya maombi. Usifanye maombi yoyote bila shukurani. Kumbuka, tambua, elewa ulichotendewa na Mungu katika yale yote ambayo unayajua. Hiyo ni sehemu ya maisha ya watu wa imani. Lakini tukasema hata sifa yoyote haina maana kama haitakuwepo na kipengele cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo jambo la shukurani sio jambo la siku fulani maalum, ni jambo la kila siku, ni jambo la wakati wote. Wale wenye maduka, jifunze kuwa umejaa shukurani. Usiende kuuza huku umejaa mauchungu. Wale mlioajiriwa, mna mabosi, mna watu chini yenu, usiende na mauchungu yako. Nenda ukiwa umejaa moyo wa shukurani. Unauza labda mgahawa, unauza labda dukani, labda unauza magari, labda unafanya kitu chochote kile, labda wewe ni fundi, ni saa ya kupatanisha. Hakikisha moyo wako unajaa shukurani. Moyo usijae uchungu. Una mume mtata, utashinda kwa kujaa shukurani. Una mwanamke haeleweki, utashinda jaribu lako la ndoa kwa kujaa shukurani. Sasa hiyo ilikuwa ni portion ya Jumanne. Leo tunaenda kwenye kipengele cha pili. Kumbuka somo letu ni siri na mafumbo ya shukurani. Siri na mafumbo ya shukurani. Kwa hiyo leo tunakwenda kwenye hoja ya pili inayosema shukurani ni jino pekee linalokosekana kuunganisha muujiza wa leo na muujiza ujao. Ni jino pekee linalokosekana kuunganisha muujiza wa leo na muujiza ujao. Wale ambao tumetendewa na Mungu mara moja, Mungu hakutenda tena, ni kwa sababu tulisahau shukurani. Shukurani ni lazima. Shukurani ni lazima. Kila mmoja aseme shukurani ni lazima. Sema tena. Muujiza uliouona utazaa muujiza wa pili kama utajifunza shukurani. Muujiza uliouona utazaa muujiza wa pili kama utajifunza shukurani. Na kwa hiyo itakuwa ni mwendelezo wa jambo kubwa, lingine tena linakuja, lingine tena linakuja, kwa sababu moyo wako umejaa shukurani. Kwa maana hiyo, kesho yako yenye utukufu inategemea shukurani unayoitoa leo. Kesho yako yenye utukufu inatokana na shukurani unayoitoa leo. Hebu sema amen. Sasa ninaanza kukupa hoja vizuri hiyo. Jifunze kuhesabu mambo uliotendewa na Mungu. Anayeandika andika hivyo. Jifunze kuhesabu mambo uliotendewa na Mungu.
Jifunze kuhesabu. Yaani wewe unamuona mume wako mkorofi, lakini hesabu mambo mazuri uliotendewa na Mungu. Usiliweke sana moyoni hilo la mume wako kuwa mkorofi. Angalia kwanza yale ambayo Mungu kakutendea, halafu uyaseme mbele zake Mungu. Dunia yako ijae hiyo shukurani yako, na kwa hiyo uchague kuwa na furaha. Kwa nini itasababisha muujiza? Kwa sababu shukurani inafanya uwe na furaha. Shukurani inakufanya wewe mwenyewe uwe sehemu ya michakato ya kimiujiza ya Mungu. Kila mara tunaposema kwa nini mimi? Kwa nini? Mbona wenzangu? Hapo tunajitoa, tunajiondoa wenyewe kwenye mchakato wa kimiujiza wa Mungu. Kwa sababu unamwambia Mungu, unamwambia na shetani, unawaambia na watu. Ardhi inasikia, kuta za nyumba yako zinasikia, sakafu inasikia, barabara unayopita wakati unalalamika namna hiyo inasikia kwamba wewe hustahili baraka. Lakini ungezitambua zile ambazo ameshatenda tayari, ulimwengu wenyewe ungejipanga kuleta jambo lingine jema. Maana kanuni Mungu alishaiweka toka hujazaliwa ya kufanya dunia hii ijifungue yenyewe kukuletea mema. Hii dunia imeagizwa na Mungu itende mema kwako, na wanadamu wote unaowaona wameagizwa kuwa vyombo vya baraka kwenye maisha yako. Hakuna hata mmoja ambaye ni kwa ajili ya tatizo lako. Wote wameagizwa, iko amri katika ulimwengu wa roho. Sasa ni pale wewe unapochagua huzuni, unapochagua masikitiko, unapochagua kutokuwa na shukurani, ndipo shetani anapata nafasi, maana yeye ni mharibu, yeye ni mwizi na yeye ni muuaji, kuwatumia watu na mazingira kinyume na wewe. Lakini unapokaa katika hali ya shukurani, unasababisha mifereji ya mema yote itiririshe baraka kukujilia wewe. Jifunze kukaa katika shukurani, kwa sababu unautambua uwepo wa Mungu, unautambua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kutoa kwenye nyumba ya kupanga kwenda kwenye nyumba ya kwako mwenyewe kabla hujashukuru kwamba ninayo nyumba hii. Mungu hata kutoa kwenye kanyumba kadogo akuwe kwenye nyumba nyingine ya utukufu kama hujashukuru. Umejaa tu mauchungu, hufurahii, hutambui hicho kilichofanyika. Wewe unaangalia tu kile ambacho huna. Maisha ya watu wa Mungu wa imani hawako hivyo. Nikupe mfano tu wa kawaida. Una mtoto wako, wewe umeenda kwa gharama zako kabisa, umependa ukampelekee, unampelekea soda. Umenunua takeaway soda kwa shilingi 1000, unampelekea. Halafu yeye sijui kwa ujinga wake gani anasema soda sasa hivi hata sijala ina faida gani? Ungeniletea na chipsi. We niambie wewe mwenyewe hapo ungejisikiaje? Yaani huyu mtoto nimemletea soda, baada ya kusema baba asante au mama asante, anaanza kunifundisha kwamba soda hii ingekuwa ina maana kama ungeleta na chips. Lakini hivi soda lako ili hata silitaki. Utamletea soda nyingine, utamnunulia shati, utamnunulia kiatu. Inaonekana ili toto ili jinga kabisa. Shauri yako, utakula jeuri yako mpaka siku hasira zangu ziishe, ndiye atakumbukwa tena. Lakini angesema baba asante, yaani umeniwazia kuniletea soda, Mungu akubariki sana baba. Mama asante, najua hata hela huna, ni upendo tu wa kunipenda.
Baba, asante sana, ingawaje sitainywa sasa hivi, kwa sababu anayekupa hakusimamia hapo. Sasa kunywa soda nimekuletea, anza kunywa sasa hivi. Wewe unashukuru, wewe kuitumia utaitumia hiyo saa unayowaza wewe, nafaa niitumie na nini? Na chips. Kwa hiyo chips zitakuja tena, kwa kuwa moyoni umeshukuru, ila unatamani na chips. Umetangulia kushukuru, utashangaa alikuwa baba ameleta soda, atakuja mama kuleta chips. Alikuwa mama ameleta soda, atakuja baba kuleta chips. Alikuwa baba, atakuja dada, atakuja rafiki yako. Hivyo ndivyo miujiza inavyokuja mmoja baada ya mwingine. Nataka nikwambie, kinachofanya mambo ni moyo wako. Nataka muelewe, wana wa Mungu, adui yako sio yoyote unayemjua. Adui yako ni wewe mwenyewe. Kinachofanya huna wateja kwenye biashara yako ni wewe mwenyewe. Kinachofanya watu hawakupendi ni wewe mwenyewe. Kinachofanya watu wakupende ni wewe mwenyewe. Kinachofanya watu wakuheshimu ni wewe mwenyewe. Kinachofanya watu wakudharau ni moyo wako. Kwa hiyo moyo huvuta, na moyo unaweza ukavuta hata umaskini. Unaweza ukavuta kukosa pesa. Sasa moyo ukiufundisha kujaa furaha, mambo yananyoka. Umejaa fikra kusema watu ni wabaya wako, fulani na fulani na fulani hawanipendi, ndio maana hupendwi. Lakini ukikaa na fikra ya kwamba mambo ni mazuri, sasa ukijaa shukurani, moyo wako utavuta mazuri, yatakuja yenyewe. Na kama unataka pesa, pesa haiendi kwenye kelele. Pesa huwa haiendi kwenye uchungu. Pesa haiendi kwenye mavurugano. Wale wenye wake, hakikisha mnaelewana na mkeo. Yale mambo ya kugongana, mnavurugana mpaka mwanamke analala kitanda cha pili, pesa mtaisikia tu, itakuwa inakuja inapitiliza. Unataka pesa ije mfanye vitu, elewaneni. Biblia yenyewe iko wazi. Wewe ukiwa huelewani na mume wako, ukawa na uchungu, mume wako hata akiomba vipi hajibiwi. Sasa kama hajibiwi, pesa zitakuja. Kama hajibiwi, miradi itafanikiwa. Kama hajibiwi, atakuwa na afya, au wewe mwenyewe utakuwa na afya, maana nakuombea na wewe. Mema hayatakujia kama wewe unaendekeza chuki na hasira na hutambui vitu vyema vinavyofanyika. Umeletewa kanga, usiseme wax. Umeletewa wax, usiseme nataka zile za Ghana za 90,000. Usiletewe hiki ukasema kile. Appreciate. Uwe mtu wa shukrani. Hebu twende hatua kwa hatua, tutaelewana. Angalia kitabu cha Nehemia. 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 Mwanzoni nikawa nafikiri Nehemia ni mwanamke, kumbe bwana ni mwanaume. Hizi lugha zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia sura ya 8. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Biblia inasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yenu. Hebu sema, furaha ya Bwana ni nguvu yenu. Hebu sema tena. Sema tena.
Hivi wangapi tunajua imani ni kazi? Imani sio lele mama, ni kazi. Ni sawasawa na wale mnaojua kuogelea. Kuogelea kwenda kule unakotoka mto ni ngumu kulikoni kuogelea kule mto unakokwenda. Wale wanaojua upepo, ukiwa unapiga upepo kwenda kule upepo unakotoka kunahitaji nguvu. Na ndio maana magari unayoona yametengenezwa hivyo, ni kwa lengo la kurahisisha mwendo wake, kwa sababu linapambana na upepo. Gari linaweza hata likatolewa barabarani na upepo. Kwa hiyo kupambana na upepo au maji sio kitu kirahisi. Kwa hiyo na mwanadamu kuwa na furaha ndio maisha ya imani, lakini sio rahisi. Yaani mwenzako mme au mke anakuwekea mambo yasiyofaa, lazima tu uchungu. Hata kanisani wakati mwingine tunawekewa mazingira ya kutokuwa na furaha. Mwenzako anakuambia, bwana, hebu nisaidie 10,000 ya haraka kesho. Kesho hiyo, kesho, kesho, kesho. Utakuwa na furaha? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata ikitokea hivyo, punga mkono wako. Hata ikitokea hivyo, wewe chagua kuwa na furaha. Hilo ni jambo la kiimani. Sasa ukiwa na furaha, maana yake umechagua kupambana na roho inayotaka uwe na uchungu. Sababu ni za kweli. Mke wako kafanya usichotaka, mme wako kafanya usichotaka, bosi wako kasema ambalo usingependa, mtu wa chini yako amefanya kitu ambacho hukutaka. Kanisani kuna wenzako kwenye kwaya au kwenye jewawi au sijui wapi, kuna kitu hakiko vizuri. Na mara nyingi sana watu hupenda kusema vyovyote, hawajali wewe unajisikiaje. Kwa hiyo unaweza ukaumia, ukakosa furaha moyoni. Sasa hicho kitu kipinge, na jinsi ya kukishinda ni kuchagua kuwa na shukurani, kwa sababu uchungu una tabia ya kuwa kama mbegu inayojipanda kwenye moyo wa mwanadamu, na inapandwa vizuri zaidi usiku. Kwa hiyo kisha kuwa umeudhiwa mchana, Biblia imesema isizame jua ukiwa na hasira yako, ukiwa na uchungu wako. Punga mkono, sema amina. Sema mchungaji, tuambie. Usiku usifike ukaenda kulala bado una uchungu. Hivi si alivyokuwa anaongea vile alikuwa anamaanisha nini? Huyu binti ananielewa mimi kwamba ndio mchungaji wake? Ana akili kweli? Hivi yule kwa nini aliniambia 10,000 atanirudishia kesho? Halafu nimemwambia tena ananiambia kesho tena. Nimemwambia ameniambia kesho tena. Hivi huyu ameokoka? Hivi kwa nini anakuwa mwongo? Unaona? Sasa hapo wewe badala ya kuwaza hayo, wewe unamshukuru Mungu kwa yale mazuri. Hesabu baraka ulizonazo. Hesabu ulichotendewa na Mungu. Yawaze yaliyo mema. Hayo mengine yaweke kwenye friji. Kuna siku ya kuyapasha. Punga mkono. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Andomba kanielewa. Mungu akubariki sana Bwana Ndomba. Haleluya. Yaani mngeelewa hapa ningekaa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe chagua shukurani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, labda tumekorofishana, lakini nichague baraka katika uhusiano wangu mimi na huyu mdada. Nimepata watoto wazuri. Kuna siku imekuwa hivi, Kuna siku ilikuwa vile. Nimwambie Mungu asante. Nisizame kwenye hayo yanayonipa uchungu. Nikizama kwenye hayo yanayonipa uchungu, cha kwanza Roho wa Mungu anazuiwa. Cha pili, vipawa havifanyi kazi. Cha tatu, naanza kupata matatizo ya kiafya. Cha nne, pesa haziji. Kwa hiyo wewe chagua kuwa na furaha. Na nitakuonyesha tena Isaya 12. Isaya 12 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 12 mstari wa 3. Nilikuwa nimeshazoea kwamba nani yetu haifanyi kazi. Ngoja niangalie hapo. Isaya 12 mstari wa 3 anasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Si unataka kunywa? Yaani ufurahie wokovu wako. Hivyo visima vya wokovu unateka kwa furaha. Bila furaha visima vya wokovu maji yake huyapati. Wokovu ni nini? Uponyaji. Wokovu ni nini? Amani. Wokovu ni nini? Afya. Wokovu ni nini? Mafanikio. Wokovu ni nini? Ushindi. Na vyote kama hivyo. Utateka kwa njia ya nini? Ya furaha. Na furaha itakuja kwenye maisha yako kwa sababu umejifunza shukurani. Hebu fikiri kwa mfano binti anayeangalia kwenye kioo anasema pua langu likubwa, lakini asijue kuna wenzake wanamwonea wivu. Ana kiuno kizuri, ana miguu mizuri, macho yake alivyokaa, lipsi zake hazihitaji lipstiki, jamani, mashavu yake. Yeye ameacha kuangalia hayo, anaangalia pua langu kubwa. Kumbe hilo pua kubwa ndio kuna mtu mwingine analitaka. Unakaa na uchungu, unajiharibia kwa sababu ya uchungu. Wakati mkaka anakuja hautamwona, kwa sababu hata mtu anakuja kwako unamvuta moyo wako. Kinachomvuta ni moyo wako, na kinachofanya awe na interest ya jambo lolote ni moyo wako. Sasa moyo wako unakuwa mbaya unapojaa uchungu. Kwa hiyo vitu vyako vingi havitakwenda vizuri kwa sababu ya uchungu. Hivi nyewe hamjawahi kwenda kwenye maduka, unamuuliza mtu, hicho hapo mnauza bei gani? Hicho hapo mnauza bei gani? Hebu niletee hapa niangalie. Anasema usinisumbue bwana, utanunua. Yaani muuzaji dukani, yaani yeye kakuangalia, anaona, anakuambia vinauzwa bei ghali, kwani mimi sijui? Yaani umeniona mimi sina hela. Mtu ana hivyo wa hivyo huwa mimi nafanyaje? Unamwacha, unaenda duka lingine. Ujinga kabisa. Ukiwa na muuzaji wa namna hiyo hutapata pesa. Na kinachomfanya awe hivyo, moyo wake. Ana mauchungu yake, labda jana amegombana na mchumba wake, halafu ndio umemweka hapo muuzaji wako, unapoteza wateja. Uchungu unazuia. Lakini mwingine hata kabla hujafika ameshakuchangamkia, yani tabasamu huko. Karibu, karibu, tuna vitu vyetu hapa, vimetoka Dubai, vimetoka Uturuki, vimetoka Ufaransa, yani njoo, bei ni maelewano, hata vya 2000 vipo. Unatiwa moyo. Mimi wa hivyo wengine huwa nawaambia, yani kwa sababu tu ya maneno hayo, hata kama sitaki kununua, njoo nionyeshe vitu nataka ninunue leo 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 leo, nitanunua. Kwa sababu Watanzania wengi, yani unamweka we muuzaji wako, unajiharibia. Yani anaona kama vile mteja ni karaha, atauza huyo. Kuna mpendwa mmoja rafiki yangu alikuwa ananiambia, wapendwa wengi hawafanikiwi kwa sababu wanaanza vitu vidogo hivi. Ukiwa na kitu kidogo na mawazo yako ni kitu kidogo, huwezi kuinuka. Waza jambo kubwa. Halafu wanaweka wauzaji watu waliookoka. Yaani kigezo Ameokoka. Mimi naweka muuzaji kwa kigezo cha uwezo wa kuuza, siweki kwa kigezo cha kuokoka, kwa sababu anaweza akawa ameokoka lakini kuuza ni kipawa. Awe muuzaji. Oh, tunaweka waliookoka kwa sababu waliookoka hawawezi kuiba. Anasema bora aibe, lakini anauza. Atakachoiba ni kidogo kuliko alichouza. Lakini mweke hapo, ni mwaminifu ndio, hajaiba chochote, lakini toka asubuhi mpaka jioni hajauza. Faida gani? Weka pembeni, weka huyu anayeuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hauzi kwa nini? Amekuja na moyo wa korosho. Yaani anakuuzia lakini moyo wake ni wa korosho, wala haipendi hiyo kazi. Wewe mwenyewe mwenye duka anakuonea wivu, anataka lingekuwa lake, atauza? Hawezi kuuza. Wanaouza ni wale wanaoona kama vile hili duka ni la kwangu, huyu baba yeye halihitaji, au huyu mama halihitaji, ndio maana limeniajiri, kwa hiyo ngoja niweke moyo wangu wote hapo. Anaipenda kazi yake. Utaona tu wateja wanavyomiminika, moyo wake uko hapo, na inawezekana kwa sababu ya furaha. Hebu sema furaha. Kwa furaha utateka nini? Maji ya kisima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono. Nilifundishwa siku moja jambo moja, wakasema mbolea ya kwanza ni macho ya mwenye shamba, na dawa ya kwanza kwa mifugo ni macho ya mfugaji. Ukitaka mfugo wako uzae ni macho yako. Kwa hiyo ina maana wewe unaweza ukawa hauko hapo, lakini si umeweka mtu. Huyo mtu wako ndiye anayefanya mifugo ife. Huyo mtu wako ndiye anayefanya mazao yazae. Kama hakuwakilishi vizuri hapo, ana moyo wa korosho, hana raha na mambo hayo anayoyafanya. Anafanya kazi huko akisema basi tu shida tu, nisingekuwa shida nisingefanya hapa. Yaani hujawahi kuweka mtu kibarua akakufanyia kazi, anaondoka mazao hayazai. Hujawahi kuona? Ni moyo wa huyo uliyemweka afanye kazi. Na ukishajua siku nyingine usimweke, weka mtu mwingine. Kuna watu wengine anafanya kazi anafurahi kwamba wewe umeweka shamba hapo, amepata na yeye kitu cha kwenda kula. Lakini kuna mwingine unamweka hapo hana furaha. Kwa nini yeye ana shamba halafu mimi sina? Kwa hiyo analima, anapalilia huko, analaani mimea yako. Watu wa namna hiyo wapo. Na ndio hivyo hivyo mwingine hataishia kulaani vya wengine, atalaani hata vyake mwenyewe. Umejaa moyo kama wa mchawi, hutafanikiwa. Punga mkono. Furahia vitu vya watu, moyo wako utakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa mfano mimi nilikuwa nimenunua raba zangu, raba za kufanyia mazoezi. Jumapili kuna mtu kaziiba pale. Huyo ana moyo mzuri huyo. Yaani raba hizi zimeniuma mpaka nimeongea hapa, zimeniuma sana. Kwa sababu nimezinunua 120,000 na sijazivaa. Yaani ndio zinafuliwa mara ya kwanza, alafu kuna mtu kachukua. Anadhani ataenda kuvaa akafurahia. Huwezi ukafurahia, hiyo ni roho ya uchawi. Yaani mwenzako alitaka ajiokoe, alafu wewe unakwenda una nani? Jamani, unatakiwa kuwa unamhurumia na mwenzako huyo. Sasa kwa sababu una moyo wa ukatili wa hivyo, huwezi kufanikiwa. Mambo yako yataharibika tu. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani natoa mifano hivyo sio kwa lengo la kukuchekesha, na uelewe maana yanayoyasema. Kwa hiyo ukiwa umeajiri mtu achunge ng'ombe wako, anawapenda ng'ombe, watastawi, watanawiri, watatoa maziwa, watakuwa hivi, kwa sababu moyo wa kijana ni moyo mzuri. Umeajiri mtu afanye kazi lakini ana uchungu, Anaona kama ni shida. Amepangiwa saa ya kuamka akakate nyasi, anaona tabu. Muda wa kuwalisha anaona tabu. Mifugo yako haitastawi. Hata kama unaipa vitamini, unaipa kila kitu, maji, mapumba, nini, haitastawi. Kwa sababu gani? Mtu wako ana moyo mbaya. Hicho ndicho nachomaanisha na shukurani ndio inayotengeneza moyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi bwana, hata mtandaoni huwa naangalia, kwa sababu hata mtu mmoja alisema ili kutengeneza asali nyuki anaenda mpaka na kwenye mavi anaenda ili atengeneze asali nzuri. Kwa hiyo mimi hata mtandaoni huwa naenda naangalia. Mtu mmoja alisema mtandaoni, hivi ni kwa nini wanawake walokole wana mioyo mibaya? Lile neno mimi liliniudhi sana, lakini nilitafakari. Kabla ya kukataa jambo, tafakari. Lakini ukija kuangalia ni kweli kuna baadhi ya wanawake, ninyi hawa mliookoka, mioyo yenu mibaya, na inaonyesha kwamba hamjaokoka, ila mna jina la nini? La wokovu. Utakuwaje mkatili kwa msichana wako wa kazi? Utakuwaje mkatili kwa wenzako? Huwajali mambo yao, unajali mambo yako tu, lakini unasema umeokoka. Umeokoka kweli? Hivyo ndivyo walivyo wanawake wengi kanisani, afadhali huko nje. Sasa hii najua ni shetani anawaganjia. Mnaelewa kuganjiwa? Ili msifanikiwe. Unapewa kuwa unajali mambo madogo madogo. Amekuja kanisani amevaa vizuri kuliko mimi, inakushika sana. Huelewi kwamba shetani anakuganjia ili mambo yako yasifanikiwe. Yule dada ametangazisha uchumba, yani kwanza najua hata hajaokoka vizuri, kwa nini yeye sio mimi? Ni shetani anakuwekea. Ndio kinakuja watu wanataka michango, hutaki kutoa. Unadhani ni kawaida tu. Unashindwa na hata wasiookoka hawako hivyo. Unapewa kadi nyingine ya bure kabisa, hutaki kwenda. Huo moyo nakwambia ni moyo wa kishetani. Hujaokoka. Kama uliokoka, shetani amekuharibu moyo. Sasa ni vizuri kujitathmini kila mara, moyo wako ujae shukurani. Kwani mtoto wa mwenzio akiolewa, wa kwako atakuja kuolewa, furahia. Kwani mwenzako akiolewa na wewe ni binti mwenzake, unaona ameolewa, furahia. Mshukuru Mungu kwa kuwa yeye kapata na mimi nitapata. Ningelikuwa na wasiwasi kama ningeona wenzangu hawapati, ningesema hivi tuko kwenye kambi ya salama kweli, lakini wenzangu wamepata, zamu nyingine ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafurahi, nashangilia, moyo unaelewa, na kwa hiyo ulimwengu wako unajua, unaanza kuvuta mema. Hata maombi yako yanajibiwa, na maombi unayoombewa yanajibiwa, yanafanya kazi. Umestahili wema wa Mungu. Punga mkono, sema amina, sema amina. Kwa furaha utachota maji ya wokovu. Biblia inasema vizuri. Hapo nenda mstari wa 4. Mstari wa 4. Usisome. Mimi nasoma hapo moja kwa moja. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litangazeni jina lake kuwa limetukuka. Nyimbo za shukurani na za sifa huwa zina sifa hiyo, zinatangaza matendo ya Bwana. Alipasua bahari ya Shamu, zinatangaza matendo ya Bwana. Alifufuka kutoka kwa wafu, zinatangaza matendo ya Bwana. Alizidisha mikate. Lakini umekuwa na furaha, ndiyo maana umemsifu, ndiyo maana umemshukuru. Punga mkono wako, sema amina.
Sema nasikia mchungaji. Unataka mume wako awe mzuri zaidi ya hivi alivyo? Jifunze kumshukuru. Yeye mwenyewe mshukuru, halafu mshukuru Mungu. Unataka mke wako awe bora zaidi ya alivyo sasa? Mshukuru kwa kila anachofanya, halafu mshukuru Mungu. Uone kitakachotokea. Hiyo ni siri. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Wanaume wengine huwa na washangaa, ndugu zao wanajua mabaya ya mke, hawajawahi kujua mazuri. Mbona unaongea mabaya ya mke wako tu, hajawahi kufanya jema? Mbona unaongea mabaya ya mume wako tu, hajawahi kutenda mema? Hivyo unalikuza kila unapozungumza baya na hamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, unalikuza. Unachokisema kila mara unakizidisha. You magnify. Mahali pengine kwenye Zaburi pamesema, na nafsi yangu mtukuze Bwana. Kwenye Kiingereza imesema, nafsi yangu mfanye Bwana awe mkubwa. Magnify. Magnify the Lord. Kinachofanya darubini tunaona mpaka vimelea ni kwa sababu darubini ina magnify, inavikuza visivyoonekana vikaonekana. Unaweza ukasema hakuna kitu, kumbe kipo, kwa sababu kuna magnifying glass imekifanya kikue. Shukurani inakuza vichache vilivyopo, vinaongezeka nguvu. Angalia kanisa la watu wanaodharau vitu vyao, wanadharau waimbaji wao, wanadharau wapiga vyombo wao, wanadharau wahubiri wao, ila muda mwingi wanasifu wengine. Kanisa hilo huwa linakufa. Ni kanuni ya rohoni. Wewe endelea kudharau wanao, lakini unasifu wa jirani yako, utaona kitakachotokea. Wewe mshukuru Mungu kwa ajili ya hao ulionao, halafu wasifie. Sema mema yao mbele za watu. You magnify them. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata siku moja mimi namfurahia mtu anayependa kuzungumza mabaya tu ya kanisa. Hiyo ni sumu, unaliua kanisa. Zungumza yale mazuri unayoyaona. Lisifie kanisa lako, msifie mchungaji wako, sifia kwaya yenu, sifia waimbaji wenu, sema mema, utaona kitakachotokea. Hawajafika huko unakofikiri ndio, lakini kwa kufanya hivyo watafika unakotaka. Hawafiki kwa kuwakosoa kosoa, hawafiki kwa kuwaona hawafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kufanya hivyo tu kwenye kitu kinachoitwa administration. Tunaweza kufanya hivyo kwa kitu kinachoitwa tu management. Hapo ni lazima umwambie, wewe hapa umezidisha chumvi, siku nyingine usiweke hivi. Hiyo ni administration. Lakini umemwambia asante, umepika vizuri, ila chumvi. Asante, umepika vizuri, lakini bado kuna kiini. Huu ubwabwa haujaiva vizuri. Inawezekana kwako wewe umeiva, ila kwa mimi unayenipikia huu bado haujaiva. Lakini asante, umepika. Hivi unaelewa ninachomaanisha? Hiyo ni administration, inaweza kurekebisha vitu, lakini lazima tambue kitu kilichofanyika. Na hasa kanisa, jifunzeni kutambua vipawa vilivyoko. Mshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji wetu, na ukiwaona watie moyo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wahubiri wetu, na ukiwaona watie moyo. Unaposifia kanisa lingine inakufaa nini? Watu wengine kanisani huoni hata siku moja wameposti mahubiri ya mchungaji wao, ila kutwa kuchwa mnaposti mahubiri manyonge. Sio kwa sababu mimi ndio mhubiri, lakini sinayaona.
Hata unashindwa kuelewa wanapoyaposti haya mahubiri haya, ukilinganisha na hayo nondo ninazoshusha mimi. Hivi ni vitu vya maana sana hivi? Hamna. Ni ujinga tu. Mtu nasifu wengine, unaacha kusifu chako. Utakuja kuona siku huyo mhubiri wako hayupo, ndio utaanza kujua tulipewa baraka hatukuithamini. Punga mkono wako. Punga mkono wako. Hivyo ndivyo alivyo mwanamke yeyote. Una mume humthamini, utakuja kuelewa siku hayupo kwamba kumbe mume huyu alikuwa wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Utakuja kuelewa siku mke wako hayupo, utaelewa kwamba wako watu usiku toka usiku likitanda nchi 6, futi 6, futi 7, futi 8, anabiringita kutoka mwisho wa kitanda mpaka mwisho wa kitanda, yuko peke yake. Wale ambao hawajaolewa hiyo ni rahisi, kwa sababu hawajawahi kuona uzuri wa mwanamke, uzuri wa mwanamume. Lakini wale waliowahi kuolewa mume akafa, waliowahi kuolewa halafu mume akaondoka, ni kazi sana. Ule upweke unauona. Lakini saa hizi unaye, unaweza kuongea chochote. Ni kwa sababu ya ujinga, kutokujua kanuni za kimungu. Mpe Mungu shukurani. Unaye mke, mpe Mungu shukurani. Unaye mme, mpe Mungu shukurani. Kuna wenzako hawajawahi kuzaa mtoto, lakini wewe kutwa kuchwa kulaumu, kusema mabaya ya mwanao. Lakini wako wanaolia. Hivyo unajua kuna wanawake wanapewa mavi wale, mavi ya kitoto, eti ili ndio azae. Hivi unafahamu hicho? Unafahamu kwamba wanawake wasiozaa wanapewa kula vitu vya ajabu na wanakubali ili wapate tu mtoto. Halafu wewe una mtoto umempata kirahisi kabisa, humshukuru Mungu. Unadhani ni jambo jepesi. Endelea. Lakini nataka nikwambie, chochote unachotambua kinaongezeka, chochote unachodharau kinapungua. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Chochote unachokitambua kinaongezeka, chochote usichokitambua kinakosa nguvu. Hata watumishi, ukimthamini atatumiwa na Mungu kwa ajili yako. Humthamini, usahau, hata kama ataomba mara ngapi, kwa sababu yeye hajui kwamba moyoni unamdharau. Anashindilia maombi, upako haunganiki, kwa sababu wewe moyoni unamdharau, lakini moyoni unamheshimu. Atasema tu inameshatiki, kwa sababu ni kiunganishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu umeme unatujia hapa, kuna kiunganishi kidogo tu kwenye mita pale, ukikiona utakidharau, lakini hicho ndio kinafanya umeme unatoka Kidatu unatufikia, unatoka Kihansi unatufikia, unatoka Kinyerezi unatufikia. Ni kiunganishi kidogo tu. Sasa mtumishi wa Mungu uliyepewa ni kiunganishi kidogo tu. Anaweza akawa ni mnyonge kwa fikra yako, anaweza akawa sio mzuri kwa fikra yako, unaweza ukadhani sio wa kiroho, lakini ni kiunganishi. Sasa usidharau, thamini ulichopewa na Mungu, halafu hapo utaona wema wa Bwana. Punga mkono wako, punga mkono, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hamuitiki hata amina. Bwana Yesu asifiwe. Unapoitika kwa unyonge manake ni Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Biblia inavyotuambia. Biblia inatufundisha. Yesu alipokwenda akamkuta Lazaro amekufa, anataka kumfufua. Aliomba? Hakuomba, ila alimshukuru Mungu. Kwa uhakika alimshukuru Mungu kwa uhakika ya kwamba yale maombi aliyoomba jana, yale maombi aliyoomba usiku, yale maombi aliyoomba alfajiri, kwamba Mungu ajithibitishe, atende miujiza, Mungu atatenda. Kwa hiyo akafika akasema tu asante.
Waonyeshe hawa kwamba huwa unanisikia na kushukuru. Lazaro akafufuka. Kwa hiyo shukurani inaweza ikafanya hata kilichokufa kikafufuka. Si ulikuwa unapendwa sana nyuma, sasa hivi hupendwi. Mshukuru tu Mungu, hicho kilichokufa kati yako na huyo kitafufuka. Yesu akaenda akakuta watu wana njaa, lakini kuna mikate mitano. Hakusema Mungu leta mikate, leta chakula, Mungu tupe pesa tukanunue chakula huko. Hata wangeenda kununua wangekinunua wapi chakula cha watu zaidi ya 20,000? Hakuna hoteli kipindi hicho. Hata sasa hivi tu ukitaka chakula cha watu, hata nyie tu hapa mliokuja hapa, kikanunuliwa mahali, itakuwa ni kazi kubwa sana. Sehemu nyingine mtaenda mkanunue, mnakuta chakula hakitoshi. Sehemu nyingine mtaenda mtakuta wamepika ovyo ovyo. Lakini Yesu alichofanya, alimshukuru Mungu kwa hicho kilichopo. Alimshukuru Mungu. Maana yake alitambua tulicho nacho na akamshukuru Mungu kwamba yeye aweza kuwapa wale watu chakula. Wewe uwapae watu chakula, asante kwa kuwa unawapa, maana haya ni mapenzi yako kwao. Chakula kilichokuwepo kikazidishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una malengo ya biashara ya mabilioni, lakini hiyo milioni 1 ulionayo humshukuru Mungu nayo, haitaongezeka. Shukuru Mungu kwa hiyo milioni ulionayo na hao wateja watano nao wapata. Halafu sasa mshukuru Mungu kwa ile inayokuja, uone kitakachotokea. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo shukurani hufanya vichache viongezeke. Shukurani hufanya vichache viongezeke. Ngoja nikupe mstari mmoja hapa unaotakiwa kuuweka moyoni, usiusahau, uwe unautaja kila siku, ukusaidie kuikumbuka hizi kanuni zote. Hatujamaliza. Kwa hiyo siku nyingine tena nitaendelea kueleza siri hizi, ingawaje Jumapili tutakuwa na ujumbe mwingine, sio huu. Yeremia 30 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, tena kwao itasikiwa shukurani. Kwa hiyo nyumbani kwangu isikiwe shukurani, na sauti yao wachangamkao. Isikiwe shukurani na sauti ya wachangamkao. Kila mara mtu ambaye mimi nimemwombea kwamba aende akafanye interview, akiniambia hajapata, sisikitiki, nasema tu hiyo ni kwa sababu haikuwa kazi yako. Kwa hata wanangu wa kuzaa, Esther alienda kufanya interview moja ya kazi nzuri sana, nikasema unapata, akaenda hakupata. Namuuliza, akasema nimefanya interview, tumechaguliwa wanne kati ya wale wote tuliokuja. Kwa hiyo tunaenda kwenye interview ya mwisho, wakachaguliwa wawili. Kwa hiyo wakabaki wawili, wakaangaliwe mmoja kati yao. Ni shirika la wazungu. Walivyofanya, Esther akaachwa. Mimi nikamwambia tunamshukuru Mungu, sikuhuzunika hata. Na nikamwambia usihuzunike, hii maana yake haikuwa kazi yetu. Kutakuwa na sauti ya shukurani. Lazima ukae katika hali ya shukurani. Hata hii kazi anayoifanya, hakufanya interview mara moja, alifanya mara mbili. Mara ya kwanza hakupata. Siku moja nikamuuliza, ina maana mitihani mnayopewa ni migumu kuliko mitihani mliyofanya shule?
Mimi najua mitihani ya interview sio migumu kama ile ya shuleni. Lakini kamwambia usijali, Mungu anakupa kazi. Ndio kuja kufanya interview nyingine, akaitwa tena, baadaye kaambiwa umepata. Ndani yenu kuwe na sauti ya nini? Shukurani. Nyumbani mwenu kujae shukurani. Moyoni mwako kujae shukurani. Kwenye fikra yako kujae shukurani. Usiwe unaruhusu. Ndio nimekwambia kwamba mambo ya imani ni kazi. Fikra itakuja, unaisubdue. Iteke nyara. Alafu sema neno la Mungu linasemaje. Inakuja fikra, unaiteka nyara. Unaiambia neno la Mungu. Hivi unajua mawazo unayoyawaza wakati mwingine ni shetani mwenyewe anasema na wewe. Na mawazo unayoyawaza wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anasema na wewe. Kwa hiyo jifunze kupambanua. Unapoona hayaendani na Mungu, yachukue, yakandamize. Halafu weka hapo neno la Mungu. Maisha yako yatafanikiwa. Hebu sema amen. Sema tena amina. Kwa hiyo Biblia imesema hapo nyumbani mwenu kujae shukurani. Ulikuwa na uchumba, uchumba umevunjika, wewe jaa shukurani. Kwa nini ameniacha? Na ndio maana nasema usilale na huyo mwanamume, kwa sababu tukakuchumbia unalala naye kabla hajawa mke mmeo. Usilale na huyo mwanamke kwa kuwa kakubali kuchumbiana, usilale naye. Siku akikwambia sitaki tena, utakuwa na uchungu kwa sababu kuna jambo lililofanyika kati yenu. Lakini kama hujawahi kuwa naye, hata akikuacha hamna shida. Mnapata shida kwa sababu mnakuwa mmefanya kisichotakiwa kabla. Punga mkono. Yaani sasa hivi watu hata hawaelewi kwamba ukiokoka hairuhusiwi hata kama mnaoana kulala na huyo mtu. Hiyo ni dhambi, ni uasherati. Kama Yesu anarudi hujatubu, hautaenda mbinguni. Kwa nini mnakuwa hivyo? Isipokubali hata nioaje? Acha asikuoe. Sasa wewe unaolewa na mwanaume wa hivyo, halafu kesho unaanza kila saa simu yake unaangalia. Unaangalia ya nini? Si unajua kabisa ulilala naye kabla mjaoa, ataendelea kulala na wanawake wengine. Si ndivyo alivyo? Sasa kinachokufanya unapata shida ni nini? Umeamua kuolewa na mtu asiyeokoka, uelewe itakuwa hivyo, hautakuwa mke peke yako, watakuweka wanawake wengine wawili, watatu, wanne. Sasa kinachokufanya unahangaika simu kila saa kuangalia ni nini? Punga mkono. Huwa hampendi kuambiwa ukweli. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Kwa nini unaolewa na mtu ambaye anataka mapenzi kabla ya ndoa? Mtu wa hivyo manake hapa hakufai. Achana naye. Kama amesahau akuombe msamaha. Aseme tu mwili ulitaka kunizidi, samahani sana dada, ila mpango wangu ni huo huo, tunaoana. Haya, nenda kwa wazazi. Haya, nenda kanisani, mipango ifanyike, oane. Lakini kunishika, kunifikisha kwenye mambo haya kabla sijajulikana wewe ni mme wangu, hapana. Na ukijiheshimu hivyo, akafika hatua akakuoa, hatakuwa na wasiwasi kwamba unaweza ukawa na mwanamume mwingine. Lakini mmeoana kwa misingi hiyo, ukiwa kanisani ukichelewa tu kwaya, anasema ulikuwa wapi? Ulikuwa unaongea na nani? Kwa sababu anakujua kama ulimkubalia utakubalia na wengine. Umeelewa? Na wanaume wanadharau kwa wanawake wanaojikubali kubali ovyo ovyo, kama hamuelewi wa dada. Unaelewa? Ngoja kwenye grupu kuna clip ya Mgogo. Nitawarushia. Ameweka hivi, mdada mmoja anajisifu, yaani mimi wananipenda. Anasema upendwi ngo, ila wewe wameona ni wasi anatumia maneno gani na maneno mengi mabaya mabaya, lakini Ni kwa lengo la kuwafanya watu wakasirike, waache. Anasema wewe umekuwa kama ganda la ndizi, mtu akikanyaga tu ameteleza kwenye nyumba isiyoisha, ameteleza kwenye gesti, umeteleza. Wewe wala usidhani kwamba wao hao wanaume wanakusifu, wanakudharau. Ukiwa mwanamke wa kila mtu, wanaume wanakudharau, ila wanaambizana. Vipi? Anasema Mgogo, wanaambizana na hata mimi nimekula. Halafu huko kanisani. Hiyo ni aibu kubwa. Jiheshimu, mume wako atakuheshimu. Acha kuwa mrahisi. Kwanza mwanamke anayecheza mchezo you can't get me easy, you get me hard, huyo mwanamke ndiye anayeheshimiwa kwenye ndoa. Punga mkono. Unajirahisi tu kwa kigezo kwamba unaolewa. Utaolewa lakini utadharaulika. Na kama itapata hiyo bahati, unaweza usikose kuolewa. Unaweza usipate hiyo bahati ya kuolewa. Jizuie. Watu waliookoka hawajiachii ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa thamani, ni mali ya Yesu. Kwa hiyo fanya hivyo, ni muhimu sana. Sasa Yeremia 30 inasema, mnisamehe tu lakini inazungumza kwa upendo, binti zangu msiharibikiwe. Yeremia 30 mstari wa 19 anasema, tena kwao itasikiwa shukurani, sauti ya wachangamkao, nami nitawazidisha. Mkiwa watu wa shukurani mtazidishwa. Yaani maana yake fedha yako itaongezeka. Ukiwa mtu wa shukurani, masomo yako yataongezeka, vipawa na karama vitaongezeka kwa sababu na shukurani. Anzeni kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya yenu hapa. Anzeni kumshukuru Mungu kwa ajili ya praise team yenu hapa. Anzeni kumshukuru Mungu kwa ajili ya wapiga vyombo wenu hapa, ingawa wakati mwingine wanazingua. Ila wewe fanya nini? Mshukuru Mungu kwa ajili yao, halafu uone kitakachotokea. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Kama uko kama kijana wangu Mhagama, ni huyu ni mwenzangu, tumezaa watoto wa kike. Usikae unasema kwa nini sina wa kiume? Kwa nini sina wa kiume? Mshukuru Mungu una mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kuna mtu hana mtoto? Kuna mwingine ana watoto wa kiume tu kama mwenzetu Mwilao, watoto wa kiume tu, hana wa kike. Yeye huyo na yeye ana shida yake nyingine. Sasa lazima ufanyeje? Umshukuru Mungu kwa ulichopewa. Hebu sema tena amina. Amina. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nadhani nimekuwa na watoto wa kike hao wataweza shule kweli. Mungu akanithibitishia wanaweza. Tena sayansi. Wakawashinda vijana wa kiume. Mchezo. Neema tu ya Bwana. Kumbe mambo hayo sio mwanamke wala mwanamume. We mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wameweza mambo ambayo wanaume yanawashinda. Sasa ningekaa na uchungu nisingewasomesha kwa furaha, wasingefanikiwa, lakini nimewasomesha kwa furaha, nikajitoa kwa chochote nilicho nacho. Niliwapa vyote, sikuwa navyo vingi, niliwapa vyote nilivyo navyo, nikawapa na moyo wangu wote, nikawaombea kila mara ninapopata nafasi. Lakini leo wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mwingine alikuwa ananiambia bora wewe. Yaani mimi mtoto wangu wa kiume hata simuelewi. Bora wewe. Yaani hapa nimeshaona kabisa dalili nikisha kuwa mzee hapa sina changu. Unaona? Lakini mtoto wa kike hamsahau baba yake na mama yake. Nakwambia kweli. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Acha mila za kizamani kwamba mtoto wa kiume tu ndio mzuri, anabeba jina la familia. Nani kakwambia? Habebi jina la familia kwa sababu moja tu, kwamba akiwa mvuta bangi atabebaje jina la familia? Akiwa mlevi mjambazi atabebaje jina la familia?
Kwa hiyo si, yani haya mambo tusiyaweke huko, tunasababisha Mungu akasirike. Wewe mshukuru Mungu kwa yeyote ambaye Mungu amekupa. Punga mkono. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ni hivyo, kaa na shukurani. Anasema hawatakuwa wachache, nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Kwa hiyo kaa na shukurani. Kwa hiyo sisi hapa kanisani tukijaa na shukurani hatutakuwa wachache kwa idadi. Tukijaa shukurani hatutakuwa wachache kifedha. Tukijaa shukurani hatutakuwa wanyonge kijamii na kwa chochote. Tuanze kumshukuru Mungu kwamba angalau tuna microphone hii. Kuna wakati kwa tunapiga tu ngoma pale, hatuna hata microphone, hatuna hata kinanda hatuna. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sasa angalau tumefika hapa. Lakini hapa hatujafika mwisho. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kuomba kiwango kinachofuata. Lakini ili kiwango kinachofuata tupate, lazima tushukuru tunacho. Tuzihesabu baraka tulizo nazo. Hebu sema amen. Sema tena amina. Amen. Unaweza kusimama sasa. Somo halijaisha. Siri na fumbo za shukurani. Amen.
Amen.